Babu arkanil islami, huu ni mlango katika kueleza nguzo za Uislamu. Arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunia lislamu ala khamsati arkani, umejengwa Uislamu kwa nguzo tano. Kwa maana ikiwa nyumba imejengwa kwa nguzo tano, zikiondoka nguzo mbili au ikaondoka nguzo moja, nyumba hiyo inakuwa sio imara. Kwa maana wakati wowote ipo hatarini ya kuanguka. Ahaduha, ya kwanza yake, shahadatu ni kukiri kwa ulimi na kujitakidi kwa moyo, alla ilaha, kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, hali ya kuwa na hana mshirika. Wa anna Muhammadan, na kwamba bwana wetu Mtume Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Athani, nguzo ya pili, iqamatu salati, ni kusimamisha swala. Ay almuhafadhatu alaiha bijamii shurutihi wa bijamii shurutiha wa arkaniha. Ay almuhafadhatu alaiha ni kudumu katika kuzileta zile swala tano, bijamii shurutiha, pamoja na sharti zake zote, wa arkaniha, na nguzo zake zote. Athalithu, nguzo ya tatu, min arkani lislami, miongoni mwa nguzo za Uislamu, itau zakati, kutoa zaka. Arabi, nguzo ya nne, saumu Ramadhana, ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alkhamisu, nguzo ya tano na ya mwisho, alhaju, kwenda kuhiji, ila baitillahi alharami, katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, manistataa, kwa mwenye kuweza, ilaihi, njia hiyo, sabilan, kuiendea nyumba hiyo, sabilan, njia yake.